Si kusema machache kwa vijana wetu. Mimi ni babake mzazi Munde. Nimepata nafasi hii, najua Munde umeshaambiwa mengi sana na shangazi zako kuhusu ndoa. Munde umeshaambiwa mengi sana na mashehe wakati mnafunga ndoa yenu. Bahati nzuri mmepata taratibu zote zenye heshima. Wazazi wa Abdu walikuja nyumbani kwa ajili ya kuja kukamilisha sherehe hii kubwa inayofanyika leo. Sitapenda kuchukua muda mwingi kuyarudia, bali nitakaloliongea naomba mkalishike, mkalifuate. Ndoa ni upendo, ndoa ni amani, ndoa ni furaha. Mkawapende ndugu zenu. Bahati nzuri Munde, wewe ni mtoto wa kwanza katika familia ya mimi baba yako, mimi Leonard, wewe ndo mwanangu wa kwanza. Kwa hiyo Bwana Abdu, umemuoa binti yangu, umekabidhiwa binti yangu, mmepata baraka zote za wazazi. Kitendo mlichokifanya kuja nyumbani ni kwa ajili ya kupata baraka. Na naona upande wa wazazi wa Bwana Abdu, sherehe hii inaonyesha kwamba ndoa hii imepata baraka zote za pande zote mbili. Sasa ni mategemeo yangu mimi na ni mategemeo ya familia ya Mzee Kushoka kwamba mtakwenda mkadumu katika ndoa, mkaishi kwa amani, mkakae katika maisha yenu yote. Sitegemei kwamba kama vile mmetufanyia sinema, nategemea mmefanya ndoa mkaishi kwa amani, mkawatunze wadogo zenu, mkawa viongozi wa familia. Asanteni sana.
Asante baba, nikushukuru kwa maneno mazuri kabisa ambayo yamejaa hekima ndani yake. Nilitumai utamkumbusha tu Mithali 14 mstari wa 11, ukamwambia kwamba mwanamke mwenye hekima na busara huijenga nyumba yake, lakini aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake. Wakristo, haleluya. Naomba Wanyamwezi mje mumpokee, usiondoke hivi hivi. Usiondoke hivi, Wanyamwezi wote mje mumpokee.
Mlelwaje, mlelwaje baba siwacha mulelwa.
Iswe kulima ujenga.